Hakuna mwanamke ambaye siyo mtamu. Narudia tena, hakuna mwanamke ambaye hana utamu. Najua kwamba itakuwa ni ngumu sana kunielewa, lakini endapo ukinisikiliza mpaka mwisho tutaelewana vizuri. Wanaume wengi huwa wanachiti kisa tabia, lakini kuna baadhi ya wanaume ambao wanachiti kisa wamekosa mambo ya msingi kwa wake zao, ambayo ndiyo huo utamu wenyewe. Sasa utajuaje kuwa wewe sio mtamu ingawa wewe ni mwanamke na huwezi kuhonja utamu wako? Sasa leo nataka nikupe mambo ambayo yanakuonyesha kuwa wewe umepoteza utamu. Jambo la kwanza ni mabadiliko ya homoni. Homoni ya estrogen pamoja na testosterone zinaposhuka chini zaidi, ina maana kwamba utamu kwa mwanamke unapotea. Kuna kipindi zinashuka chini na ni kipindi ambacho mwanamke anakuwa ametoka kujifungua kabla wiki 6 hazijaisha, huwa hizi homoni zinashuka chini zaidi. Lakini ikiwa mwanamke ananyonyesha, hizi homoni huwa zinashuka chini. Na kipindi cha ukomo wa hedhi, hizi homoni huwa zinashuka chini, na matokeo yake ni kwamba mwanamke anapata uke mkavu, lakini pia anapoteza utamu, lakini pia anapoteza hamu ya tendo la ndoa. Sasa hili ni jambo la kwanza, mabadiliko ya homoni humfanya mwanamke kupoteza utamu. Lakini pia jambo la pili ni maambukizi ya mfumo wa uzazi. Kipindi hiki ni kipindi ambacho mwanamke anapitia changamoto ya kutoa uchafu ukeni au harufu kali ukeni au anasumbuliwa na PID. Ni kipindi ambacho kinamfanya mwanamke apoteze utamu mwilini. Lakini pia jambo la tatu ni msongo wa mawazo pamoja na uchovu. Ni stress pamoja na uchovu. Mwanamke anapokuwa anapitia hizi changamoto huwa anapoteza hamu ya tendo la ndoa, lakini pia mwili hauitiki tendo la ndoa, na ndio chanzo cha mwanamke kupoteza utamu. Hii ni dalili ya tatu. Dalili ya nne ni uhusiano. Ni pale ambapo mwanamke anakuwa hana imani au anakuwa haoni upendo kutoka kwa mwenzie. Ni kipindi ambacho kinamfanya mwanamke apoteze imani, lakini pia anapoteza utamu. Jambo la tano ni matumizi ya dawa fulani. Ikiwa umewahi kutumia dawa za kupunguza presha, za kupunguza msongo wa mawazo, au umewahi kutumia dawa za usingizi, dawa za kupunguza maumivu makali ya kipindi cha mzunguko wako wa hedhi, fahamu kwamba zile dawa unazozitumia zina kemikali. Unaenda kununua dawa zenye kemikali na ndio ambazo zinakuachia sumu mwilini, na hizi dawa huwa zinapunguza utamu kwa mwanamke. Jambo la sita ni vyakula. Ikiwa mwanamke amekosa mwilini madini ya msingi kama vile madini ya zinc, magnesium au vitamini D3 au vitamini B, ni kipindi ambacho mwanamke huwa anakosa utamu mwilini. Lakini pia chakula anachokitumia ikiwa ni chakula chenye kemikali kama vile kuku wa kisasa, huwa zile kemikali zinamharibu sana, zinamuathiri kiasi ambacho anapoteza utamu. Sasa utafanyaje ili uweze kupata uthibitisho Kuwa wewe hauna utamu? Ikiwa umepitia haya yote au ikiwa umepitia dalili moja kati ya hizi, utajuaje kuwa wewe umepoteza utamu au utawezaje kupata uthibitisho kuwa wewe hauna utamu? Ni pale ambapo utashuhudia mwenyewe mwanamke ambaye amekuchukulia mumeo ni yule mwanamke ambaye haeleweki. Hata majirani wanashangaa kwa nini yule mwanaume anamchiti mkewe na mwanamke ambaye haeleweki. Yes. Sasa siwezi kukuacha njia panda. Utafanyaje ili uweze kurudi kwenye hali ya kawaida? Unahitaji dozi sahihi, tena dozi maalumu ambazo hazina kemikali, dozi ambazo zinaenda kupunguza msongo wa mawazo, dozi ambazo zinaenda kurekebisha mvurugiko wa homoni, dozi ambazo zinaenda kuua zile kemikali au kuua zile sumu ambazo zimebaki mwilini mwako. Tuelewane vizuri, unahitaji dozi ambazo hazina kemikali. Usiende kununua dozi zenye kemikali, maana ndo zinakuharibu kabisa. Tumia dozi sahihi maalumu ambazo hazina kemikali ili uweze kurudi katika uwiano sahihi. Na endapo ukifuata maelekezo vizuri, ni kipindi ambacho mume wako atashangaa sana, ataanza kutabiri lugha za kimataifa na makabila yote. Tuelewane vizuri. Tumia dozi ambazo hazina kemikali ili kuondoa changamoto yako, na utakuja kunishukuru baadaye.